E bana, tukizungumzia elements of hip hop lazima pia tutaje watu ambao wanawakilisha hii misingi ya hip hop. Nimekutana na moja kati ya wasanii wakali sana wa muziki wa hip hop, rap na anything ambayo inahusiana tuna muziki wa kuchana sana. Huyu jamaa amekuwa kwenye game muda mrefu sana, sasa ona by the way kutana yeye. Collo King Rap inakuwaje?
Ishakuwa Si ndio?
Kama kaa. Bana, mara ya kwanza mimi naye tunakutana by the way. I'm so glad mazee umekubali kupiga story na sisi. Tuanzie tu nyuma kidogo kwa haraka haraka. Kwa kwenye game hii miaka yote sio mchezo. Una keep up namna gani mzee?
Na keep up na ustawi, kustawika yani. Kustawika yani ku make sure yani tuna maintain hapo gumzo kuhusu kustawika. Hivyo ndo na keep up.
Okay. Kioo cha jamii ndio nembo ambayo naiona hapa nyuma. Msanii wa hip hop ni kioo cha jamii, lakini ndio uwe kioo cha jamii, kuna zile elements za hip hop ambazo unafaa kuzingatia. Collo, katika muziki wako unabeba elements ngapi za hip hop? Huwaga unazingatia nini na nini wakati unaandika, ujue kwamba hii ngoma itafikia the right people?
Well, venye nimemention hapo awali, masuala ya kustawika ni muhimu sana juu tumepata hiyo idea kutoka kwa nyimbo wa taifa. Mstari wa mwisho wa first stanza inasema raha tupate na ustawi, ndio hiyo. Kwa hivyo tukiimplement hizo elements za hip hop, tunaongea knowledge, graffiti, tunaongea about breaking dancing, yani tunaongea juu ya MCing, tunaongea juu ya inaitwaje exactly, si ndio hiyo, kuna hiyo street knowledge na of course kuna DJing, unaona, yeah. So hizo zote ni ways of expressing yourself, but muhimu sana kama unaweza ichannel kwenye gumzo, kuna kitu inaweza tokea hapo ya maana yani.
Madogo wengi sana wamevamia hip hop toka kitambo sana, si mara ya kwanza tunaona wasanii wanakuja kwa nguvu, lakini tatizo ni kwamba wasanii wanakuja siku mbili tatu, miezi kadhaa wamepotea. Unadhani kwamba nini kinapoteza wasanii hususan ambao wanafanya hip hop?
Hapa wacha niongee kuhusu wasanii wenye wako hapa jamhuri yetu ya Kenya. Ile challenge yenye imekuwa ikikaba sana sana sekta yetu ni identity. Identity kwa ajili ukifikiria juu ya Nairobi kama mji, yani the main city, kuna cultures tofauti mingi sana. Na kama wasanii hawezi amka ku realize role yao ni gani, purpose ya taifa ni gani, unapata watu wanapotea sana kama wajijui. Kwa hivyo kujijua ni muhimu sana. Hapo ndo kwanza msanii anafaa kuanzia kujijua, identity yani kujitambulisha yeye ni nani na role yake ni ipi.
Hapo pa kujijua ni kitu kikubwa cha msingi sana, lakini wakati wasanii wanaingia, do you think ni vizuri kama wasanii wakapitishwa mafunzo fulani hivi kama workshop, wajielewe, waelewe dynamics za industry kabla ya kutambulisha rasmi kwamba oya, tumewaachia sasa, endeni mkapambane na game? Do you think it's necessary kufanya vitu kama hivi hapa kwa wasanii wachanga?
Mentorship ni key, na si tu kwa wasanii wachanga, hata kwa wale wasanii wenye wamekuwepo yani before, ni muhimu ku maintain relationship na mentors wako juu as tuna grow, time ina evolve, vitu zina change, vitu zinabadilika, na hata ukiangalia kaa vile law school ama kawe ni daktari, hawezi kuwa bado tu una maintain na ile knowledge uligather kutoka kitambo.
Unabaki na hiyo tu.
Hapana, lazima pia ujizidishe.
So kuna namna ambavyo wasanii pia wajielevate kiaina.
Ni muhimu, na hiyo elevation inaanza na kwanza kubadili mafikra yako, yani venye mindset. Unaona, lazima kuwe na mindset ya kuweza kulearn, kuchange, kugrow.
One last thing kabla si kuachia, Kleptomaniax ilikuwa na ikafanya mambo makubwa sana mpaka leo, amini kwamba hakutatokea kundi tukataja makundi ambayo alifanya vizuri tukasahau Kleptomaniax. Watu wanatamani ile vibe mzee, japokuwa ushazungumzianga, lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukaona Kleptomaniax imerudi, Nyashinski huyu hapa, Collo huyu hapa, Roba huyu hapa, mkaleta kitu fulani hivi.
Kimziki siko sure about hiyo. But as far as relationship yetu iko concerned, tulianza na brotherhood before mziki, so bond iko. Hatujui ya Mungu, hatujui venye amepanga, but for now Kikundi ilikuwa inafanya vyema, yani venye pale tulikuwa tumefikisha, yenye hatuwezi taka ku water down hiyo legacy, tuliachia place poa, wacha watu wakumbuke hapo tu.
Eh bana, kubwa sana.
Si ndio?
Noma sana. Eh bana, kwa leo tungepiga story nyingi, lakini naamini kwamba kuna harakati nyingi zinaendelea, lakini kushukuru tu for your time mazee. Nataka tu neno moja kwa ajili ya wasanii ambao wanaingia kwenye game. Kuna madogo wengi sana, umekuwepo muda mrefu sana industry, umeiona ya kitambo hata kabla ya mitandao mpaka leo. Wape tu neno moja wasanii ambao madogo ambao wanakuja.
Neno moja kwa wasanii, kwa wale wanaokuja, wale wadogo, ni Yesu Kristo ndio Bwana, yeye ndo King of Kings na mimi ndo king wa rap ikifika Africa. Hala.
Noma sana. Eh bana, unamjua Collo wewe. Eh bana, shukrani sana for your time mzee baba. Umetisha sana, sio kinyonge. Noma sana. Eh bana, stick around, bado tunaongea hip hop.